Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, heri ya Christmas. Basi tuna peana heri nyingi za Christmas. Nakushukuru sana mtazamaji wa Libe TZ TV kwa kipindi chote ambacho umekuwa mdau wa TV yangu ya Libe TZ Online. Nakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Mungu akutegemeze, akufanikishe katika yale yote ambayo basi ungetamani kuyapata. Nikutakie heri ya Christmas, heri nyingi, heri tele za Mwenyezi Mungu, za baraka ya Mwenyezi Mungu zikufunike, zikujaze na familia yako. Kitu kizuri ambacho ningependa kukushirikisha leo hii, nina furaha kubwa sana ya hapa tumesali misa mida hii hapa Misri ni saa ngapi hapa? Saa 7, yani saa 7 za usiku, kwa sababu misa tumeanza kusali saa 5 na sasa ni saa 7 na dakika 42. Ya kitu gani ambacho nataka ni kusurprise ni kitu gani au kwa nini na furaha? Nina furaha kubwa sana mimi leo kwa kweli, kimsingi leo box langu, Boxing Day, siku ya kufungua zawadi naifungua leo. Nimeipata leo nikasema ile bashasha, ile furaha ya kimoyo imenisukuma nikasema hapana, leo nifungue zawadi yangu leo leo tarehe 26, naona iko mbali sana. Basi zawadi zenyewe ni zipi nilizozikuta? Mashallah. Zawadi nilizozikuta katika furushi hili zikuwa ni kama hivi unavyoziona. Tunaongezea kwa kuna kitu kimoja kinaitwaje? Tangu nizaliwe sijawahi kukiona. Ni kitu gani? Kitu cha kwanza ni hii hapa. Hii ni Biblia ya Kiarabu. Biblia ya Kanisa Katoliki ya Kiarabu. Tunatarajia itakuwa imeandaliwa na mapadri wa Jesuit. Iko hapa. Kwa Kiarabu Biblia takatifu inaitwa Alkitabu Mukadas. Mukadas. Kwa Alkitabu Mukadas. Kwa hiyo ni kitabu kitakatifu, yani Biblia. Kwa hiyo kama mnavyojua, wengine wanaona Qur'ani, hii ni Qur'ani tukufu imeandikwa kwa Kiarabu, lakini basi hii ina tafsiri yake ya Kiswahili. Sasa kuna Qur'ani, nimeweka wapi? Iko kwingine ya Kiarabu na Kiswahili, Kiarabu na Kiingereza. Hii ni Kiarabu na Kiswahili, ipo ya Kiarabu na Kiingereza. Sasa hii ni Biblia takatifu ya Kikristo, lakini iliyoandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Nina furaha sana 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 kwa sababu nilikuwa naitafuta. Sasa kati ya surprise za Noel, kati ya surprise za Christmas, kati ya furushi hii Boxing Day, kulikuwa kuna zawadi ya hiki. Haikuwa hivyo tu, lakini zawadi nyingine ni kitabu hiki hapa. Basi tunamshukuru aliyetupatia zawadi kitabu hiki kimeandikwa More Than a Carpenter, Josh McDowell. Huyu ni mwandishi anaandika juu ya maisha ya Yesu Kristo. More Than a Carpenter, yeah. More Than a Carpenter. Hii ni Biblia ya Kikatoliki ya Kikristo. Kwa hiyo tunawashukuru. Lakini zawadi nyingine ni Apple. Apple. Tufla, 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 tufla. Apple ni ishara ya tufer, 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 tufer kwa tufer. Basi ni kati ya vitu au zawadi za thamani kubwa za kwamba mtu huyo anakupenda. Basi mfungue maboksi. Mimi boksi langu jamani nimelifungua leo, lakini kitu ambacho kimenimpress kuliko vyote ni hii Biblia takatifu Al-Karim, tunaita Al-Kitabu Mukadas, Al-Kitabu Mukadas. Qur'ani wao hawaiti kwa sababu Al-Karim ni Waislamu wanaitumia Lugha Alkarimu inatumika katika dini, katika Waarabu wa Islamu, lakini Waarabu wa Kristo wanasema kadas. Kwa hiyo alkitabu almukadas, kitabu mkadas, kitabu kitakatifu, Biblia takatifu, alkitabu mkadas iko hapa. Kwa hiyo tutakisoma na tutajikumbusha maneno ya Kiarabu kwa Wakristo ni maneno gani yanatumika, Mathayo yanaitwaje kwa Kiarabu kulingana na Biblia hii. Basi niwatakie kila jema, fungueni maboksi yenu. Chao, Mungu awabariki. Herini ya Christmas na mwaka mpya tunaosubiri inshallah, Mwenyezi Mungu atufikishe. Mbarikiwe sana, barakatullah, barikini sana, mbarikiwe na Mungu sana, amina. Subscribe, comment, niwatakieni kila jema. Yesu Kristo aguse maisha yetu. Yesu Kristo anazaliwa, anafanana na sisi, anaishi kama sisi, isipokuwa hakuwa na dhambi. Yesu Kristo jina lake ni Yesu au Yehoshua, maana yake ni Mungu anaokoa. Kwa hiyo Yesu Kristo anaokoa, ni Mungu. Mbarikiwe sana. Ni mimi Libe TZ Learning Desk, moja kwa moja toka hapa Cairo, Misri. Asante sana. Shukran bikum, ahlan wa sahlan, ana bihail, ana jayid, kul sana tayibuna, kul sana tayib, na kutakia heri ya Christmas. Tunasema kul sana tayib au taibina, taibuna, inategemeana unaambia watu gani. Basi kul sana tayib. Mungu akubariki sana. Subscribe, share, comment. Mwaka unaoanza tupate viewers kibao, tuweze kuanza kupasua anga kwingi kwingi na kazi zetu ziweze kuwa na tija na familia zenu Mungu azibariki. Msafiri salama, mrudi salama, msherekee vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Asante. Ni mimi Father Libe TZ Learning Desk. Ila likaa, maasalama. Chao.